Dhoruba inakuja, dhoruba inakuja. Tunakwenda kutafakari neno hili la msingi sana kwa maisha yetu. Dhoruba inakuja, inaujia ulimwengu. Maandiko matakatifu yanatupatia maonyo, ole dhoruba ambayo inaijia dunia. Leo tunaishi katika ulimwengu ambao dhoruba inaonekana inasambaa kila mahali. Tunaishi katika ulimwengu ambao tamaa imekuwa ni shida kubwa. Maandiko yanatutabiria ya kwamba kuna dhoruba kuu ambayo inaujia ulimwengu. Danieli 12 na ule mstari wa kwanza. Danieli 12 mstari wa kwanza anasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Nabii Danieli anatuonesha dhoruba kuu ambayo inaujia ulimwengu. Danieli anasema ya kwamba dhoruba kubwa inakuja katika dunia, na anasema kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu taifa lilipoanza. Na anasema katika taabu hiyo watu wako, watu wake Mungu wataokolewa, kila ambaye ataonekana ameandikwa katika kitabu kile. Ndugu zangu wapendwa, kipindi hiki ambacho tunaishi leo, tupo katika kipindi ambacho tunakwenda katika dhoruba kuu ambayo inaujia ulimwengu. Kipindi hiki ambacho tunaona uovu unaenea kila mahali. Kwa hakika dhiki kuu imekaribia, wakati ambapo uasi unakwenda juu, dhambi ipo kwenye kilele kikubwa sana, wakati ambapo maadili yanamomonyoka, wakati ambapo dunia inadhama katika dhambi. Dhoruba kuu iko mbele yetu, iko mbele yetu. Uasi wa sheria ya Mungu ndio ambao unakwenda kuleta dhama kuu katika ulimwengu huu. Majanga katika nchi kavu, baharini, hali ya vurugu katika jamii, tahadhari za vita ni ya kutisha. Haya yanabashiri ya kwamba matukio makuu ya kufunga historia ya ulimwengu yamekaribia. Ndugu zangu wapendwa, unabii unatuonesha wazi ya kwamba tupo ukingoni, tupo ukingoni, wakati ambapo mawakala wa uovu wanayaunganisha majeshi yao ili kujiimarisha, wanajizatiti kwa ajili ya dhiki kuu ya mwisho, na tutashuhudia mabadiliko makubwa karibuni sana yatatokea katika ulimwengu wote, na mabadiliko haya yatakwenda kwa haraka haraka kiasi cha kwamba itakuwa ni vigumu sana kuyakimbia tusipokuwa mikononi mwa Bwana. Na ndiyo maana anasema kwamba tabu itakuwa ni kubwa, na anasema wale ambao wataokolewa ni wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu kile. Ndugu zangu wapendwa, pambano la maana sana la zama zote linakwenda kufunguliwa. Dhiki kuu inaongojea ulimwengu. Ulimwengu utaingia katika dhoruba nzito, wakati ambapo dhambi ipo kwenye kilele chake. Leo mauaji yanafanyika kila namna, uongo umekuwa ni kawaida, uzinzi kila namna, ngono za jinsia moja, ushoga imekuwa katika kilele cha juu. Haya ni matukio ambayo yanatangaza dhoruba kubwa inakuja mbele yetu. Tunasimama kwenye kilele cha dhiki kuu ya dhama zote, na katika mfuatano wa haraka haraka hukumu za Mungu zitakuja moja baada ya nyingine. Tunashuhudia moto ukiwaka, mafuriko, matetemeko ya nchi.
pamoja na vita na umwagaji wa damu. Ndugu zangu wapendwa, hivi vitu vinapaswa kutuashiria ya kwamba kuna dhoruba kubwa iko mbele yetu. Je, tufanye nini? Dhoruba kubwa iko mbele yetu. Je, tunachukua maamuzi gani? Wakati ambapo ulimwengu unadhama katika dhambi, wakati ambapo dhambi inalelewa, inatetewa, wakati ambapo mataifa yanasimama kuitetea dhambi, je, mimi nawe tunachukua hatua gani? Kuna dhoruba kuu inakuja mbele yetu. Wakati wa sasa ni wakati wa kusisimua mno kwa watu wenye uhai, wakati ambapo watawala na viongozi wa siasa, watu wanashika nafasi zao kwa dhamana za mamlaka, wanaume kwa wanawake, wenye kufikiri sana, tabaka zote hizi wamekaza mawazo yao kuangalia ya kwamba kuna kitu fulani kikubwa kinakuja kutokea mbele yetu. Kwa hakika dhoruba iko mlangoni, iko mbele yetu. Tufani inakuja na imetupaswa kujiweka tayari. Imetupaswa kuchagua kwa upande wa Bwana. Imetupaswa kuikimbia ghadhabu ya Mungu. Imetupaswa kuwa katika mkono wa Bwana, maana Bwana ataondoka aitetemeshe sana dunia, na tutaona dhiki pande zote. Maelfu ya meli yatazamishwa katika vilindi vya maji, monowari zitazama chini, maisha ya wanadamu yatatolewa muhanga kwa mamilioni. Leo hii tunashuhudia vifo kwa kila namna. Dhoruba inaijia dunia, majanga, majanga ya kutisha. Juzi tu hapa tumeshuhudia tetemeko limeua watu wengi sana, watu wamekufa wengi sana. Tetemeko limeua watu wengi kule Syria, hali ni mbaya. Uturuki, tetemeko limepiga, limeua watu wengi. Ndugu zangu wapendwa, dhoruba kubwa inaijia dunia, inaijia dunia, na shetani anayaongoza majeshi yake. Je, mimi nawe tunakuwa upande gani? Je, tumejiandaa kukabiliana na dhoruba? Pambano la kutisha liko mbele yetu. Tunapaswa kuandaa maisha yetu kwa ajili ya kuokolewa. Tunapaswa kuandaa maisha yetu kwa ajili ya kupata uzima wa milele. Bila hivyo tutapotea milele, tutapotea milele na hatutaweza kuokolewa. Kitabu cha Yoeli kinatupatia ujumbe wa pekee sana, nafasi ya pekee sana ya kuweza kuokolewa katika dhoruba hii ambayo inaujia ulimwengu. Kitabu cha Sefania, maandiko yanasema ya kwamba tumtafute Bwana, tumtafute Bwana. Anasema mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Anasema mtafuteni Bwana, huenda mkafichwa katika hasira za Bwana. Tumtafute Bwana. Dhoruba iko mbele yetu, ndugu zangu wapendwa. Tumtafute Bwana. Muda sio mrefu, janga moja baada ya jingine litaitokea na kuipiga dunia. Mali ambayo imewekezwa kwa muda mrefu itakuwa sio chochote, maana majumba yataporomoshwa chini, uchumi utayumbishwa, moto, matetemeko, hali itakuwa ni mbaya, ulimwengu utajawa na roho ya vita. Bwana atusaidie tunapotafakari neno hili. Dhoruba iko mbele yetu, lakini liko tumaini. Anasema wale ambao majina yao yako kwenye kitabu kile wataweza kuokolewa katika dhoruba hiyo. Bwana akubariki unapotafakari na kuchukua hatua ya kuwa upande wake. Tuombe. Baba, tusaidie. Dhoruba ni kubwa, iko mbele yetu. Adui analeta vita kali. Tusaidie kupata ushindi kupitia damu yako Yesu Kristo. Amen. Bwana akubariki.